Salale, mambo yameweza kuchemka na kuchemka zaidi huku upande wa mapenzi. Hii ni baada ya kijana mmoja ama mchekeshaji mmoja anayejulikana kama Chosenboyke kwenye mitandao kuweza kukiri aliweza kudanganya mpenziwe au kumsaliti mpenziwe. Hivi jana aliweza kutokea na karatasi ama kikaratasi kilichoandikwa maneno yale aliyofanya na jina la mpenzi wake anayejulikana kama Bobo Chosen kwenye mitandao, jina lake halisi Wambo. Alionekana kutembea kwenye mtaa ule wa town akiwa amebeba kikaratasi kile akiomba msamaha, akitumai mpenzi wake angeweza kumsamehea. Haya ndo maandishi ambayo yaliweza kuandikwa kwenye kikaratasi kile, akiwa na matumaini mpenzi wake angekiona na kukisamehea. Ilifanyika mchana wazi wazi mbele ya umati ambapo alikuwa akiomba msamaha ule. Kwa matumaini yetu tunaomba ataweza kusamehewa, kwani si rahisi mwanaume, haswa ukikumbuka wanaume ama mwanaume kujitokeza mbele ya umati na kuapa alifanya, aliweza kumsaliti mpenzi wake. Imetokea ukikumbuka hivi majuzi kumekuwa na Bahati the Lucky Boy pia aliweza kutokea majuzi na kuweza kusema pia naye aliweza kumsaliti mpenzi wake, ila kwa muda huu ameweza kubadilisha na kuwa mtu mwema. Ni maoni yameweza kuchukuliwa na wengi kama mtindo mwema, ukikumbuka huu ni mwanaume sio mwanamke, ila wengine wameweza kupinga au kupinga na kusema hufai kuomba msamaha ukiwa wewe ni mwanaume. Sijui maoni yako yapi, ila unaweza iacha kwa comment. So subscribe, like, comment.
Hapo unachukua watu reaction zao.
Unajua shida ni sometimes tuna rotate. Kurotate hiyo.
Oh, ni sawa.